Hello guys, kwenye hili somo tujadili dalili za ukimwi kwa watu ambao wanasumbuliwa na kisukari. Kama una kisukari na ukaona hizi dalili, basi ni vizuri ukaenda kucheki afya yako, kuangalia uwepo wa HIV virus ndani ya mwili wako, kwa sababu uwepo wa hawa virusi kwenye mwili wako alafu tayari una tatizo la kisukari, kuna dalili kadhaa ambazo huwa zinakuwa ni kubwa zaidi na zinajionyesha sana kama utakuwa umewakwaa virusi. Na baadhi ya hizo dalili ni kama ifuatavyo. Kwa watu wenye kisukari na wana HIV, dalili moja ambayo huwa inakuja kwa kasi sana ni ongezeko la sukari mwilini. Ongezeko la sukari mwilini. By the way, ukishakuwa na sukari lazima sukari yako iwe juu mwilini, na hiyo ndo chanzo kikubwa cha tatizo la kisukari. Lakini kwa watu wenye HIV hii shida huwa ni kubwa sana, hasa kama wanatumia baadhi ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, kundi tunaliita protease inhibitors. Hizi dawa huwa zinasababisha sukari ya mwili kupanda. Kwa hivyo kwa mtu mwenye HIV alafu ni diabetics, kwa maana ana kisukari, matumizi ya hizi dawa yanapaswa kuwa ya uangalizi sana, kwa sababu anaweza akapata ongezeko la sukari mwilini. Na kuongezeka kwa sukari mwilini mtu anaweza asikuone kwa macho, lakini kuna dalili ambazo zinakuonyesha kwamba sukari yako imezidi mwilini, kama vile kukojoa mara kwa mara, unapata kiu kupita kawaida, unapata changamoto za kuona, lakini uzito unapungua ghafla na uchovu wa mwili. Hizo ni dalili zinaonyesha kwamba sukari ya mwili iko juu. Dalili nyingine ni kuchelewa kwa vidonda kupona. Kisukari chenyewe kinasababisha vidonda kuchelewa kupona, lakini ukimwi unaongeza tatizo kwa sababu unapokuwa na ukimwi kinga ya mwili inashuka, na mwili kujiponya na vidonda na majeraha mbalimbali inategemea na uimara wa kinga yako ya mwili. Sasa kwa sababu tayari una HIV, kinga ya mwili iko chini, kwa hivyo pia una kisukari, kwa hivyo inakuwa ni matatizo juu ya matatizo, kwa sababu kisukari kinapunguza uwezo ama kiwango cha damu kufika lile eneo lenye kidonda. Damu inapofika kwenye eneo lenye kidonda ndio uponyaji wenyewe, kwa sababu kwenye damu ndo kuna chakula, kuna kila kitu. Kwa hivyo damu inapofika kwenye kidonda ndivyo kidonda kinavyowahi kupona. Kwa hiyo kama una kisukari, damu haifiki kwa inavyotakiwa, alafu una HIV, kinga yako ya mwili iko chini, kwa hiyo kinga haiwezi pia kupambana na ile changamoto. Kwa hiyo unaweza ukawa na kidonda kikakaa, ndo hizo tunaziita gangrene ama kidonda ndugu nadhani kwa Kiswahili, kinaweza kikabadilika hadi kikawa kidonda ndugu. Na hii inaweza ikatokea hata kwa majeraha ya kawaida tu, hata michubuko tunakuta kwako haiponi, inasumbua sana. Kacheki afya yako ya kwanza ya kisukari, alafu pia angalia HIV AIDS kwenye damu yako. Dalili nyingine ni kama vile uchovu. Uchovu mara nyingi unajitokeza katika kila aina ya magonjwa. Magonjwa mengi sana yanakusababishia uchovu, lakini in case ya kisukari na ukimwi lazima kuwe na dalili nyinginezo ambatanishi kama ambazo tayari tumeshazitaja. Lakini pia unakuwa katika riski kubwa sana ya kupata maradhi mbalimbali, maambukizi kwa kifupi, na magonjwa ya kujirudia. Unakuta wewe una UTI ambayo haijawahi pona, UTI yako wewe ni sugu kweli kweli, PID pia ni sugu, yani kila ukinywa dawa haiji, yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia fangasi hazikuishi, unapata changamoto za pneumonia na changamoto nyingine za mfumo wa upumuaji, kupumua kwa shida, kikohozi kisichoisha. Kama ukipata hizi dalili alafu una diabetics, hata kama unapewa dawa nyingine kwa ajili ya kutuliza haziishi, basi kacheki afya yako ya damu, kawacheki hawa HIV. Lakini dalili nyingine kubwa kabisa ambayo huwa inasababishwa na kisukari ni maumivu ya nerves, matatizo ya nerves, kwa maana ya kwamba kuishi mwili kuwaka moto ama maumivu ya nerves tunaita neuropathy tunaita. Mara nyingi yanakuja katika mfumo wa miguu ama mikono kuwaka moto. Na hii kitu inaweza kusababishwa na kisukari, lakini pia virusi vya ukimwi huwa vinasababisha hii tatizo la kuharibika kwa hizi nerves seli. Kwa hiyo vikichanganyikana, unaweza ukapata dalili za haya maumivu katika kiwango ambacho ni kikubwa, intensity kubwa sana kuliko kawaida. Unapoona hizi dalili ambazo zinakuja katika intensity ama katika kiwango cha juu sana kuliko namna ambayo unaweza ukamudu ama ukavumilia, basi ni vizuri kuwahi hospitalini ufanye check up, pia kuangalia kama una HIV. Lakini pia kuna matatizo ya macho kwa ujumla. Ukimwi unakusababishia ili tatizo la macho, kwa sababu unapokuwa na HIV unapata, uko kwenye riski ya kupata magonjwa kirahisi sana. Na miongoni mwa virusi ambao unaweza ukawapata kirahisi sana ukiwa na HIV ni hawa tunaita cytomegalovirus. Cytomegalovirus. Hawa ni virusi ambao wanashambulia retina yako kwenye macho yako. Kwa hiyo ukishakuwa na kisukari alafu ukawapata hawa una HIV, maana yake mwili wako, kinga yako ya mwili inakuwa iko chini sana, rahisi sana kushambuliwa na hawa cytomegalovirus na kusababisha matatizo yako ya macho. Kwa hiyo unaweza kukuta huoni vizuri hasa wakati wa usiku ama kwenye mwanga hafifu. Lakini pia macho yako yanakuwa kama yana madoa madoni madoni meusi vile, zile dark spot. Basi ni ishara kwamba kuna kitu hakipo sawa, na hasa kama kisukari chako sio kile ambacho ni serious sana, yani mabadiliko yake yanakuwa ni makubwa sana, lakini unapata hizi dalili kali katika intensity kubwa, basi ni vizuri kuwahi hospital. Lakini pia kuna mwili kupungua uzito na kukonda. Kupungua uzito na kukonda, vyote viwili, kuna kisukari na HIV, vyote viwili vinasababisha hii changamoto. Lakini pia matatizo mengineyo katika mfumo wa chakula kama vile kutapika, lakini pia kuna kichefuchefu, kuharisha pia, na kuna matatizo kama tumbo kujaa gesi, maumivu ya tumbo, lakini pia kujamba. Ni matatizo ambayo yanaweza yakaambatana na HIV ama yakaongezwa, ukali wake ukaongezwa na uwepo wa HIV kwa mtu mwenye maradhi ya kisukari. Na tatizo lingine kubwa sana ambalo linawakumba watu wenye kisukari na HIV ni matatizo ya akili, mental health issues, ambapo inaweza ikawa ni depression, sonona ama anxiety, wasiwasi. Ukuta mtu anakuwa na wasiwasi, mtu atulii, majonzi, yani unakuta yani yupo yupo tu mtu, hata uwezo wa concentrate hana, memory, yani kumbukumbu inakuwa haipo, ni mtu ambaye hana tumaini, ni hopelessness. Kwa hiyo kama unapata hizo changamoto alafu una kisukari na umesha adapt vizuri kisukari, unatumia dawa, lakini hizi dalili hazikuachi wewe na hizi dalili hizi na wewe, ni vizuri kwenda kucheki HIV kwa sababu uwepo wa HIV unaongeza ukubwa wa hizi dalili. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.